Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Ni kwamba jana bwana, wakati Diamond Platnumz anatimba kule Kenya, ni kitu ambacho nadhani tunafahamu kabisa kwamba Platnumz bwana alikuwa na show Kenya, na hii ilikuwa ni tamasha la ambalo liliandaliwa na Tusker nchini humo, ambapo Diamond Platnumz alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipata hiyo fursa ya kwenda kuperform. So jamaa bwana alienda na private jet kama kawaida, lakini pia vile vile ukachana kwamba kwenda kwake kule kwa private jet, kitu hiki ni kimekuwa ni kitu cha kawaida sana, tunaweza kusema hivyo kwa sababu Platnumz bwana mara nyingi sana siku hizi amekuwa akisafiri kwa kutumia usafiri binafsi, yani ndege binafsi, kwa watu wengine huaga wanaita private jet. Sasa show yake ya Kenya ilikuwa poa sana. Na hii ni moja kati ya show ambazo tunaweza kusema kwamba zina ubora kutoka kwa Diamond Platnumz kwa sababu ni mara chache sana huaga tunamuona msanii huyu akiwa anaimba na live band. So ni kwamba kule Kenya bwana, this time around Diamond aliimba live pale pale na live band. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kili happen bwana ni kwamba hakutimiza ile ahadi ambayo alikuwa ameiahidi. Nadhani kama unakumbuka vizuri, alishawahi kupostigi meme akasema kwamba mnamo tarehe 28 mwezi huu hapa akienda kuperform kule Kenya atajaribu kuruka kujirusha kwa mashabiki alafu amdake aperform akiwa amebebwa na mashabiki. So hicho kitu bwana tulikuwa tunakisubiria kwa hamu sana siku ya jana, tukiwa tunadhania kwamba labda atatekeleza ahadi yake kama the way ambavyo alikuwa amewaahidi wa Tanzania na mashabiki zake kule Kenya, tulidhania kwamba atafanya hivyo. Lakini kusema ukweli ni kwamba Platnumz bwana hakufanya hivyo. Hatukumuona kabisa akifanya hilo tukio. Aliendelea tu, aliperform kama kawaida. Of course ilikuwa ni show kali kwa sababu jamaa alikuwa anaimba live. Vyombo vilikuwa vinapigwa pale pale stejini. Kulikuwa kuna bendi ilikuwa inapiga na yeye pia alikuwa akiimba live na sio tena playback kama the way ambavyo amezoeleka katika show nyingine. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Lakini ukiachana hayo yote, kitu kingine ambacho tumekinotice katika show ya Diamond Platnumz bwana, kama nilivyokuambia kwamba siku hizi amekuwa ni kama vile kawaida yake kutembea na usafiri binafsi, yani na ndege yake mwenyewe binafsi, yani private jet. So Diamond bwana alitimba pale Kenya akiwa kwenye private jet, na ni kitu ambacho kiukweli watu wengi sana watu wengi sana sasa hivi tumeshazoea. Lakini kitu ambacho ni kipya kuhusiana na private jet ambayo Diamond ameenda nayo Kenya ni kwamba inasemekana kwamba ni private jet yake. Ye mwenyewe hajatangaza hilo wala hajazungumza kuweka wazi kwamba ameshanunua ile ndege ambayo alikuwa anaisema siku zote. Lakini kwa mujibu wa watu wa karibu na Diamond Platnumz kama vile Baba Levo ambaye ni chawa wake, lakini pia vile vile kama na Diva pia ambaye ni mfanyakazi wa pale Wasafi FM, na yeye naye pia ameposti na kuripoti hiyo habari kwamba ile private jet ambayo tumemwona nayo Diamond akiwa anashuka kule Nairobi, bwana, ile ni private jet yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni kwamba hii ni kama habari hivi tumepewa breaking news kwamba Platnumz bwana ameishanunua ndege yake binafsi, kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikipinga, yani kwamba watu wengi sana hawana imani na hilo swala kwamba eti Diamond amenunua ndege yake, kwa sababu hapa kuna peji tofauti tofauti. Kwa mfano hapa ni kwamba Diva ameposti akasema kwamba hii ni ndo ndege ya Simba, alafu akaandika kwamba mwanamuziki pekee mwenye ndege Tanzania, alafu akamtagi pale Diamond Platnumz. Lakini pia vile vile kuna peji nyingine amesema kwamba hii ni page ya kule Kenya, ameandika kwamba this is how Diamond Platnumz arrived in Kenya. How Diamond Platnumz arrived in Kenya, he is set to perform on October 1st. Yani lile tamasha linaitwa October Fest ambalo Diamond ameenda kuperform kule Kenya. Umeona bwana, yani tarehe 1 Oktoba. Okay, ukiachana hilo pia vile vile Baba Levo naye pia ameposti, ameandika tu pale, ameweka emoji za kucheka afu akaandika pale Lukuga in Kenya. Alafu kuna watu hapa wakaja wakaweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema hivi, hii jeti Diamond kakodisha au ameuliza hivyo. Kuna watu wengi sana hapa wamekuja amesupport, lakini ngoja tucheki post ambayo ameiweka Diva ambayo imeandikwa kabisa pale ndege ya Simba, na Diva akasema kwamba huyu ndiye msanii pekee mwenye ndege hapa Tanzania. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni very unique. Iwapo kama kweli Diamond amenunua ndege, basi atakuwa ndo msanii wa kwanza kabisa hapa Bongo kumiliki ndege, kwa sababu magari hata Rolls Royce pia tunaweza kusema kwamba yeye ndo msanii pekee hapa Bongo ambaye ana Rolls Royce. Unaona bwana?
Lakini kuna wasanii wengine wana vitu vingi tu vya thamani. Inasemekana kwamba AY bwana ana boti, lakini ni mtu fulani hivi ambaye ni low key, huwaga hapendi sana kujinadi, lakini hiyo ni habari ambayo pia tulishawahi kupatiwa. Lakini this time around hii issue ya Rolls Royce nayo pia ilikuwaga kwa muda mrefu sana. Diamond alikuwa analizungumzia hili swala kwamba anataka kununua Rolls Royce, atanunua Rolls Royce, lakini at the end of the day of course amepurchase Rolls Royce yake ya blue na iko pale. Ile ni Rolls Royce latest kabisa, ni Cullinan Black Badge. Yani nikisema Black Badge maana yake imetengenezwa kwa ajili ya performance zaidi na sio luxury. Ukiachana hilo, alizungumzia sana kuhusiana na issue ya Rolls Royce, lakini at the end of the day akaja akanunua kweli, japo kweli ilichukua muda mrefu sana, lakini amenunua. Lakini pia vile vile sasa hivi ameanza sasa kuzungumza sasa kuhusiana na issue ya ndege sasa. Na ndege hii amezungumza sasa hivi, huu ni mwaka wa tatu amekuwa akizungumzia swala la kununua ndege. Sasa kuna hii video ambayo imesambaa huko akiwa ametua pale Kenya, wanasema kwamba ile ndo ndege yake. Ngoja tucheki hapa comment zinasemaje kuhusiana na habari ambayo Diva ameisambaza huko mitandaoni akiwa anadai kwamba ile ndege ambayo Diamond Platnumz ameenda nayo Kenya ni ndege yake mwenyewe binafsi. Ngoja tucheki hapa. Kuna mtu hapa sasa bwana, na mtangazaji pekee anayemiliki wigi moja Tanzania na mtangazaji pekee aliyeolewa na mganga wa kienyeji Tanzania, ukimtaja nakupa milioni 1. Huyu ni mtu mwingine amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ame comment hapa anasema bwana, kiukweli unaijua ndege wewe, hii mbona ni chata, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, sasa hii ni ndege au mazingaombwe? Huyu anaitwa Ibra the One amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kisa tu mmesikia Harmonize ameagiza meli na nyinyi mnaanza kujishaua kwamba kijana amenunua ndege. Haya bwana, kuna mtu mwingine amekuja hapa amecomment hapa amesema kwamba mwanamuziki kwenye ndege aliyopanga ofisi Mbezi Beach, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, we mama ni ndege au ni mbege? Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, ndege ipi au ndege Joni? Huyu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, ila Kigagula una kazi sana. Yeah, so in short ni kwamba hapa comment nyingi ambazo nimezitazama hapa katika page ya Diva baada ya kuposti video ikiwa inamuonyesha Diamond Platnumz bwana amenunua ndege, ni kwamba watu wengi sana wamekuja kui crush, yani watu wengi sana hawajamuamini kabisa Diva kitu ambacho amekisema kuhusiana na hiyo issue ya Diamond kununua ndege. Na wengine wamekuja wakidai kwamba hizi ni mbwembwe tu za kumrusha roho Harmonize kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba Konde bwana ndiye kama mpinzani namba moja sasa hivi wa Diamond Platnumz, japokuwa Diamond mwenyewe anachukia sana hiyo issue ya kushindanishwa na Harmonize, lakini ndo hivyo, Harmonize ndo mtu ambaye anampa kashikashi mbilinge mbilinge Diamond kwa sasa. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kama unahisi kwamba kweli kabisa hii private jet ambayo tunamuona hapa Diamond akiwa anashuka kule Kenya ni ya kwake, hebu tuwekee maoni yako. Na kama na wewe pia unapingana na kitu ambacho Diva the Boss ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai kwamba hiyo ndege hapo ni ya Diamond Platnumz, pia vile vile tuwekee maoni yako bwana, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.